Nikuoneshe kwamba naweza kukimbia kidogo? Yaani sio kidogo yenyewe natembea wala laana.
Wananchi wanaotumia barabara hiyo inayounganisha maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha walimuomba Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie kuwasaidia kufanya matengenezo baada ya kushindwa kupitika wakati mvua ya mafuriko ilivyonyesha usiku wa kuamkia Aprili 11, 2024 na kuleta athari mbalimbali.
Kwa jina mimi naitwa Raymond wa huku Likamba Road, mwenyeji wa Likamba Road, njia ya Likamba Road. Mwanzoni tulikuwa tunateseka sana, lakini kwa sababu sasa hivi yenyewe naweza nikatabasamu kidogo kwa sababu ya kwa kweli baba Mungu ampe uzima na aendelee kuishi sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ingekuwa sio yeye, serikali tunayo, mwenyekiti, balozi, mtendaji, yaani wapo wamejaa, lakini maendeleo hamna zaidi ya kutupandishia vioo tu na kutumwagia maji. Kwa hiyo kwa huu uwezo Mungu alompa baba ambariki sana na amuongezee, yaani amuongezee kikubwa zaidi ya hichi jamani. Kwanza nilikuwa nikibeba kwanza abiria yenyewe nakasirika kwanza kupita hii barabara. Nakasirika kwa sababu ya barabara yenyewe ni mbovu, nashikwa na hasira. Ila kwa sasa hivi nikibeba hata abiria na tabasamu na furaha, yani kama unavyoniona yenyewe ni bashasha moja kubwa sana. Nina kiatu moja yenyewe nimeandika Baba Joe. Iko nyumbani, sijataka kuvaa tu kwa sababu sijaona yani. Sasa nilikuwa nikiwaza nikivaa hata ile nduku langu yenyewe nachafuka. Sasa hivi hata nikivaa ile kiatu naona raha, hata nikidunda barabarani yani yenyewe naona ni yenyewe hii brother. Da, ase baba Mungu ambariki sana. Sawa sawa brother. Kama miaka 10 hivi barabara ni mbovu, serikali wanaona. Baba tu barabara enda alikuwa anajitahidi kuzibaziba kidogo. Lakini sasa naona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alompa. Da. Ase ni bonge ya bashasha kubwa sana brother. Nikuoneshe kwamba naweza kukimbia kidogo? Yaani sio kidogo yenyewe natembea wala laana.
Balozi wa Nabii Mkuu Mtume Sekela Ntondolo akizungumza na vyombo vya habari akiwa katika barabara hii anasema kiasi cha fedha shilingi milioni 100 za Kitanzania zimetumika katika ukarabati wa barabara hii.
Naitwa Balozi Mtume Sekela. Mimi ni balozi wa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani. Barabara hii ilianza kutengenezwa ilikuwa ni Jumanne, wiki mbili sasa zimepita, ndipo ilipoanza kutengenezwa. Na ilianza, Nabii Mkuu alianza kwa kutaka tu kurekebisha zile sehemu korofi. Kwa hiyo ilikuwa tu kama arekebishe sehemu ambazo zilikuwa korofi sana. Sasa baada ya kuanza kurekebisha zile sehemu korofi, watu wakafurahi, wakaendelea kumuomba Nabii Mkuu kwamba tunaomba utusaidie, kwa sababu walijua kwamba pamoja na kwamba hizi sehemu korofi zitatengenezwa, lakini baada ya muda barabara itaendelea kuwa mbovu kwa sababu bado mvua zinanyesha na magari yanapita makubwa na madogo. Kwa hiyo pale walipopeleka kilio chao, hasa kupitia mimi mara nyingi nilipokuwa nikipita, kuharibika. Nabii Mkuu kwa upendo wake alikubali maombi yao na akaamua kuitengeneza barabara yote hii kama unavyoiona, kutoka barabara ya lami mpaka hupo juu alipoishia ni kama kilomita 4, takriban kilomita 4. Lakini sio hii tu barabara, lakini kuna barabara nyingine ambayo iko chini ya lami kuelekea kwenye eneo la kanisa kama kilomita 1. Kwa hiyo ni kama kilomita 5 katika eneo alilolitengeneza. Kwa hiyo barabara yote hii matengenezo yake, vifusi vilivyomwagwa, kuna vyombo vimepitishwa hapa. Mimi sio mtaalamu, lakini nafikiri mtaalamu ataongea. Lakini pamoja na vibarua waliowekwa kwa muda wa hizi wiki mbili ambazo toka imeanza, yani bila kustop, kila siku kazi ilikuwa inafanyika kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 12 jioni. Imegharimu kiasi cha shilingi milioni 100. Shilingi milioni 100 ndio imegharimu hii barabara kuitengeneza kwa gharama hiyo, kwa sababu tunavyoona sehemu nyingi sana zilikuwa korofi zimekula kifusi kingi sana na mambo mengi yameendelea kitaalam, lakini kama unavyoona barabara imekuwa nzuri, Ina uwezo wa kumwaga maji pande zote mbili kwa sababu ilinyanyuliwa kwa ajili ya vile vifusi vilivyokuwa vinamwagwa. Kwa hiyo hiyo ni furaha sana kwa wananchi wa eneo hili. Wengi hata hapa wakati nakuja tu hapa kuna waliokuwa wanasema wanataka kuja kumshukuru Nabii Mkuu, wananchi kwa kuona jinsi ambavyo Nabii Mkuu amewasaidia. Na tukikumbuka ndani ya hizi wiki mbili aliwasupport pia wale waliopata shida wakati wa mafuriko, wale wahanga wa mafuriko kwa milioni 11,500,000. Lakini ndani ya hizi wiki mbili pia alisapoti ununuzi wa vitanda vya shule ya Lepurko iliyoko kule wilayani Monduli. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili Nabii Mkuu amesapoti kiasi cha shilingi milioni 116,500,000. Hii barabara ni korofi toka mimi nimeanza kuja Kisongo mwaka 2006. Ilikuwa korofi miaka yote. Na karibu miaka yote hiyo Nabii Mkuu amekuwa akiitengeneza hii barabara. Miaka yote hiyo. Yaani toka mimi nimeanza kuja Kisongo mwaka 2006 ilikuwaga ni shida tupandisha tu hapa, ilikuwa ni shida. Kwa hiyo miaka yote baba amekuwaga akimwaga, Nabii Mkuu amekuwa akimwaga vifusi na kuweka watu kutengeneza, na anapata changamoto, lakini Nabii Mkuu sio mtu anayekatishwa tamaa na changamoto, kwamba watu wengine labda hawaoni kile anachokifanya, wengine labda hawathamini, lakini kuna watu unajua wanathamini sana, na wengi ndio wanaothamini wengi sana. Na kama sasa unavyoona alipokuwa amenyamaza kwa muda mfupi hakuna kitu kiliendelea. Barabara ilikuwa mbaya. Mimi mwenyewe nilikuwa nakaa huku juu, nilikuwa siwezi kupita na gari yangu kwenda.
Naitwa Engineer Diocles Jadi Mapia, ndo nilikuwa msimamizi wa ukarabati wa hii barabara. Barabara hii kama ilivyokwisha elezwa ilikuwa kweli ni mbovu. Ilijengwa katika mazingira ya aina mbili. Tulifanya heavy reshaping kwa kutumia grader, yani tukaliform barabara yetu, baadaye tukadump gravel, tukasambaza, tukafanya compaction kama unavyoiona. Vifusi vilivyoingia hapa vimeingia triple 250 mpaka 260 hivi. Hivyo ni vifusi kulingana jinsi barabara ilivyokuwa korofi, mashimo na vitu kama hivyo.
Okay. Kwa jinsi ilivyokuwa inaonekana mwanzo na sasa, utofauti mkubwa uko wapi?
Yeah, of course utofauti lazima unakuwepo kwa sababu barabara kama ulivyomsikia balozi wa baba Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie amesema alikuwa hawezi kupita na gari yake. So ilikuwa inamlazimu kutembea muda mwingi. Lakini sasa umemwona leo amekuja na gari yake anatembea. Na nilisikia watu wanasema wakati tunaendelea na matengenezo, watu walikuwa wanasema kwamba walishaanza kuugua zile fungus za miguu. Yaani watu wanaendesha pikipiki lakini anatanguliza miguu, anasambaza, yani miguu inasaidia ile. Kwa hiyo wameumia wengi, wamepata shida na sasa hivi wanafaulu, unaona tumekaa hapa watu wanakimbia na nini. Utofauti ni mkubwa kama unavyojionea mwenyewe. Vibarua tulikuwa nao 44 kwa sababu kazi ilikuwa ni kazi kubwa sana. Na hii kazi ilifanyika kwa muda wa wiki mbili. Na ilikuwa inaanza kazi asubuhi saa 1 mpaka saa nyingine hata saa 3 kulingana na jinsi ambavyo tulikuwa tunaenda. Kwa sababu tulikuwa tuna changamoto ndogo tu, changamoto ya mvua. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kulingana na hali ya hewa.